Siku ya Wahandisi oye! Ndugu wahandisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Annual Engineers Day ni siku maarufu sana hapa nchini kwetu. Leo tuna Annual Engineers Day ya 21 na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba leo ni siku ya wahandisi nchini kwetu. Naomba mpokee salamu za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dunia ya leo ni dunia ya teknolojia. Annual Engineers Day iendelee kuwa jukwaa maalum la nyinyi kubadilishana uzoefu, ubunifu na kuimarisha ushirikiano na mikakati ya pamoja. Hapa kauli mbiu inahusu artificial intelligence. Ukisema neno artificial intelligence, kwanza wewe unayelisema, yani unaonekana you are very intelligent kwa sababu ni neno kubwa na ukilisema you sound smart, lakini mimi naomba niwape changamoto. Whatever it is, lazima tuiangalie katika namna ambayo inaenda kutibu na kuleta suluhu ya jamii tunayoishi. Nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya exhibition ambazo tumepitia, maonyesho mazuri kabisa, na baadaye naamini nitapata fursa ya kwenda kwenye maeneo mengine ya display. Wapo vijana wetu wa Kitanzania wamenionyesha app ambayo inamwezesha mkulima kwanza kupata taarifa za masoko kwa maana ya market information, lakini app hiyo hiyo inamwezesha mkulima kujua zao ambalo amelipanda. Akitumia ile app inaweza ikaskani jani ikamwambia mmea zao hili lina ugonjwa fulani na dawa inayotakiwa ni dawa hii. Lakini app hiyo hiyo inampa taarifa za kiugani na mambo mengine. Sasa kama artificial intelligence ambayo tunakaa kuijadili, tunaisize kwenye level ambayo inaenda kujibu changamoto katika jamii zetu, sekta ya kilimo na sekta nyingine, tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tusitumie topiki hii kwa kujadili mambo ambayo yako angani sana, lakini kwenye application kwenye jamii yetu they are irrelevant. Nitoe wito kwenu kwamba tuipeleke kwenye level ambayo mjadala wetu na suluhu katika teknolojia hii zitaenda kujibu yale ambayo jamii yetu inahitaji. Artificial intelligence oye! Kwa niwapongeze vijana hawa na wengine waige, na naamini baadaye nitapata fursa, lakini dhamira yangu mimi kama nani engineer ambayo pia ninafanya kazi na engineer, na sisi ndio tunawatizama nyinyi kuleta solutions za changamoto ambazo ziko katika jamii yetu. Basi nitoe na niwape changamoto hii, tumie hii teknolojia kwa ajili ya kutusaidia kusolve changamoto ambazo ziko katika jamii yetu ambazo zinasubiri engineer solution. Lakini vile vile CRB, wapo makandarasi wababaishaji wengi. Makandarasi ni wazuri na tutaendelea kuwapambania kutengeneza hizi fursa ambazo ninazitaja hapa, lakini kuna makandarasi wababaishaji, naomba tushughulike nao. CRB, take your position. Nimepata orodha ya makandarasi ambao wanajenga majengo hapa nchini mikoa mbalimbali, wanasaini mkataba, akishapata advance payment uswahili unaanza. Mteja anahangaika, anakuja wizarani, lakini mimi naambia CRB upo. Na CRB nimewambia kama sheria ni wiki, leteni sheria tuzibadilishe ili muwe regulator wazuri, tusimamie standards za majengo. Watu wasijenge ili mradi tu azifa hamna guidance za standards za majengo. Lakini wako wakandarasi, tunaweka fursa ya wakandarasi wazawa, wanasaini mikataba, baada ya kupata advance payment, mwingine kama alikuwa anapanda economy anaanza kusema kama business class haipo mimi sipandi. Mwingine kama alikuwa anaendesha gari ya kawaida tu saluni, labda Carina TI, anasema mimi nataka kuendesha VXR. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kula kwenye mshahara wako, usile kwenye fedha ambayo umepewa na mteja kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Kwa hiyo CRB pamoja na hizi fursa ambazo tunazitengeneza, tunawataka msimamie taratibu ili msiharibie makandarasi wengi ambao wanafanya kazi nzuri na hawa wachache wafanye wateja wakose confidence na wakandarasi, kwa sababu kuna wakandarasi wachache ni wababaishaji. Hao tutashughulika nao.